Mambo mengi hapa nataka tujifunze ambayo Yesu aliyazungumza kwamba wale watu walijisahau. Laiti wangeona kwa jicho la tofauti yale mambo ambayo yalikuwa yamefichwa machoni pao, kwamba kuna kitu gani kinaenda kutokea mbele yao, wasingelala usingizi, wasingefanya mchezo, wasingeendelea kufanya mambo yao, wasingeendelea kufanya dhambi. Kwa hivyo aliwahurumia, akaulilia ule mji, akasema laiti wangejua. Wao waliona ule mpaka waliokuwa wamewekewa, waliokuwa wamejiwekea ule mpaka, waliona ya kwamba inatosha kuzuia adui asiingie. Wao wakaendelea na mambo yao, wakaendelea na biashara yao, waliacha hata habari za Mungu. Ukisoma mstari wa 45 unaweza kuona Yesu aliingia mpaka hekaluni, akakuta watu wanafanya ibada, ndani ya ibada wanafanya biashara, watu wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu ndani ya ibada, walimwacha Mungu. Sasa hawakujua, ilimuumiza. Akasema laiti wangejua ambayo yanaenda kutokea katika ulimwengu wa roho. Laiti wangejua, wasingefanya mzaha, wasingeacha kusimama katika ile kweli. Sasa na ni kweli hayo mambo ndiyo yaliyotokea. Tukitafakari sasa hivi, ule mji ni kweli ulivamiwa, ule mji na hata lile hekalu kweli lilibomolewa. Sasa yako mambo ya msingi kujifunza katika kizazi chetu hiki, katika hizi nyakati ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema laiti ungalijua wewe katika siku hii yapasayo amani. Amani ndiyo kila kitu katika maisha ya mtu. Sio tu amani ya nchi, amani ya moyo, amani katika familia, amani katika ndoa, amani hata katika biashara. Ndiyo maana alisema laiti ungalijua hata sasa yapasayo amani, usingefanya mchezo. Hata wewe Yesu anasema na wewe laiti ungejua yaliyofichwa nyuma ya pazia ambayo adui anayapanga kinyume na wewe, usingefanya mchezo na mambo ya Mungu, usingefanya mchezo na ibada, usingefanya mchezo na kazi ya Mungu, usingelala usingizi ukashindwa hata kuomba, ukashindwa hata kwenda kanisani, ukashindwa hata kumtafuta Mungu. Laiti ungejua ambayo yanapangwa kinyume na familia yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na watoto wako, usingelala usingizi. Lakini leo nakukumbusha, Yesu anasema kwa kuwa siku zitakuja adui zako atakapokujengea boma. Ndiyo yanayopangwa na watu wabaya kinyume na wewe, wanakuwekea mpaka ushindwe kuendelea mbele, ushindwe kusogea hatua nyingine, wanaweka mpaka, huyu ataishia mazingira haya. Na kweli utapambana kila eneo, utapambana usiku na mchana, lakini bado mambo yako vile vile. Huo ni mpaka ambao shetani anauweka ili kuzuia mtu wa Mungu asiendelee mbele. Lakini pia anasema watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Ndivyo ilivyo. Adui anahangaika kuhakikisha anafunga milango, anafunga na kuzuia watu wa Mungu wasisogee mbele, watu wa Mungu wasimuone Mungu, watu wasifanikiwe, watu wasibarikiwe, watu wasisimame katika lile kusudi la Mungu. Ndio maana tunaona mabaya yamekuwa ni mengi, machukizo yamekuwa ni mengi, watu wamejisahau, ni kama kwamba Mungu hayupo. Lakini mimi nakukumbusha ya kwamba tambua majira ya kujiliwa kwako, ambayo wakati huo wewe huna nguvu za kusimama, wakati huo huna nguvu za kumtafuta Mungu, wakati huo adui ameshapata nafasi ya kuingia ndani ya nyumba yako, adui ameshapata nafasi ya kuingia ndani ya ndoa yako. Mpendwa mtazamaji wangu, ninaomba usimame katika ile kweli ya Mungu, usimame katika kusudi kweli la Mungu, usijisahau. Shetani halali usiku na mchana, anahangaika kuhakikisha anatengeneza msingi ambao akiuachilia kwako huwezi kusimama popote. Ndio maana mambo yanakuwa mabaya zaidi kila eneo. Familia nyingi zinalia, familia nyingi zinaomboleza, familia nyingi zina machozi. Kwa sababu gani? Walishindwa kusimama na kuweka msingi, hawakutambua yale majira ambayo adui atakuja kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yako mambo ya msingi ambayo yanaweza kukusaidia ili uweze kusimama katika kweli ya Mungu. Tunakumbushwa jambo la kwanza Ni kukesha. Ukisoma katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba. Kuna majira ambayo unaweza kupitia huwezi kuyatambua, huwezi kuyajua, ila Mungu anajua. Iko siku ambayo wewe hutaweza kufanya yale uliyokuwa unayafanya. Nyakati hizo utatamani kumuona Mungu, utatamani kumtafuta Mungu, utatamani kuenda hata kwenye majumba ya ibada, lakini hutaweza. Wakati huo mambo mabaya yameshakupata, yamkini ni mauti. Kwa hivyo na kukumbusha tu mtu wa Mungu, wakati huu ebu chukua hatua, simama na Mungu kweli kweli. Lakini pia tunaambiwa katika mstari wa 33, hii Marko 13 mstari wa 33 anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Kesheni watu wa Mungu, tusimame tukeshe. Watu wa Mungu tusimame tumtafute Mungu. Nyakati hizi ni ngumu, mabaya ni mengi, machukizo ni mengi, maharibifu ni mengi. Ni majira ya kusimama, kuamua sasa kweli kumtafuta Mungu, kuamua kweli kujitoa kwa ajili ya Mungu. Ni vitu vya ajabu sana. Unakuta mtu ana changamoto nyingi sana, lakini bado hawajatambua majira ambayo wanatakiwa wafanye nini. Wameshindwa kuchukua hatua, wameshindwa kusimama, wameshindwa kuamua wafanye nini ili waweze kumuona Mungu au kutoka katika hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu nikukumbushe ya kwamba huu sio wakati wa kutangatanga na dunia, sio wakati wa kuhangaika, sio wakati wa kuzunguka zunguka. Dunia inaelekea mwisho. Mpendwa, chukua tahadhari, mabaya ni mengi, maharibifu ni mengi. Kaa tayari, jitoe kwa Mungu, simama na Mungu na Mungu atakusaidia.